Kwa jina naitwa Andras John Mahenge. Mimi ni mhandisi wa umeme ambaye nafanya kazi TANESCO kama meneja wa wilaya ya Mwanga. Nachukua hii nafasi kuweza kuelezea namna ambavyo matumizi ya umeme yanavyoweza kuwa nafuu zaidi ukilinganisha na nishati zingine kwa sasa hapa nchini. Kwa sababu kwa kadri miaka inavyozidi kwenda, teknolojia inazidi kurahisisha mahitaji ya binadamu. Kwa mfano, kwenye namna ya matumizi ya nishati kutoka kwenye zile nishati za kale, kutoka kuni kwenda nishati za mkaa, kwenda kwenye nishati za gesi na kwenda kwenye nishati labda za umeme. Kwa sasa umeme inakuja kuwa nishati bora zaidi na nishati nafuu zaidi kwa matumizi majumbani. Ukiangalia kuanzia kwenye mfumo wa mwanga na mfumo wa nishati ya joto ambayo ndo hupelekea kutumia kama kwenye upishi au hita kupasha joto na huduma zingine ambazo zinazalishwa na umeme. Tukianzia labda na nishati ya mwanga kwa sasa, yani nikilinganisha, nikitoa mlinganyo wa kale na wa sasa hivi, wa nyuma tuseme miaka ya nyuma na sasa hivi. Kwa mfano miaka ya nyuma ulikuwa unaweza ukatumia taa moja ambayo inakuwa labda na wati labda 70 au 80 au 100. Kwa mfano zilikuwepo balbu zile zina wati 100, zile balbu za balbu. Zamani tulikuwa tukisema mtu kalete balbu, nadhani anaelewa nikiongea kwa tafsiri kama hii. Ni taa fulani ilikuwa ina mwanga kama mwekundu. Ile taa ina wati 100. Ukiifunga, ukiiwasha kwenye chumba kimoja, ita supply mwanga kwenye chumba kimoja. Lakini sasa hivi kuna taa za wati 3, wati 1, wati 2, ambayo uwezo wa kutoa ule mwanga kwa ile ya wati 100 na hii ya wati 3, unakuta hii ya wati 3 inaweza kutoa mwanga mkali zaidi na mwanga mzuri angavu ambao unakuwa ni bora zaidi kuliko ile taa ya wati 100. Kwa hiyo let's say ukichukua labda taa 20 au 10 zinaweza zikakuofa uwezo sawa na ile taa moja ambayo ingeweza kuwasha chumba kimoja. Maana yake unakuwa umetumiza matumizi makubwa sana kwenye utumiaji wa mwanga. Kwa hiyo taa ambayo inaweza ikawasha labda nyumba nzima na security, yani mfumo wote wa ulinzi wa nyumba wa taa, taa zote za nje na taa za ndani, inaweza ikawa umeenda kuiweka kwenye mfumo mmoja kwa hapo zamani za ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa sasa utumiaji wa umeme kwa kupitia mwanga pia imekuwa ni nafuu zaidi. Tukija tena kwenye mfano wa joto sasa, hita zile au majiko. Tuchukulie kwa mfano wa majiko. Zamani tulikuwa tuna yale majiko ya pleti zile za umeme za kawaida zamani, nadhani kwa wale ambao wametumia zile pleti wanazielewa, zifahamu. Ile pleti moja ulikuwa unakuta ina wati 2000 na zingine zina wati mpaka 5000. Lakini sasa hivi ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hivi kuna mfumo wa majiko yamekuja yanaitwa induction cooker. Yenyewe yanapika katika mfumo wa tukizungumzia induction tunamaanisha kitu kama uambukizi. Uambukizi, yani yenyewe inatoa joto kwa mfumo wa uambukizi. Haichomi ile coil direct. Ukichoma ile coil direct ikawa nyekundu, yenyewe inasababisha matumizi makubwa sana ya umeme. Yani inahitaji kiwango kikubwa sana cha mkondo wa umeme kuweza kutengeneza lile joto. Kwa hiyo kwa mfumo wa uambukizi yenyewe iko tofauti. Yenyewe inatumia nani kidogo sana, mkondo mdogo sana, mdogo mno wa umeme, lakini inatumia voltage za kutosha, kitu ambacho inapunguza kile kiwango cha uniti za umeme ambazo unazokuwa unazitumia. Kwa mfano nikichukulia kwa mfano ile pressure cooker.
Ile pressure cooker iko katika huo mfumo. Umeona? Pressure cooker unaweza ukapika maharage kwa kutumia uniti moja point, kwa mfano ile pressure cooker ile inaweza ikatumia uniti moja point kuanzia 3, 4 au 6 kwa kuchemshia tu maharage, kitu ambacho kwenye jiko la zamani maharage ulikuwa unaweza ukachemsha kwa muda hata wa masaa 2 au 3, ambapo ingeweza kukutumia zaidi ya uniti hata 20. Umeona unafuu uliopo hapo. Kwa maana hiyo kwa jiko la sasa hivi la induction cooker ni nafuu zaidi kuliko hata gesi. Yaani kwa hii elimu sasa hivi ya kutumia haya majiko ya induction cooker yanaleta unafuu sana kuliko hata gesi. Yaani sasa hivi watu wangeweza kutambua hii siri iliyoko sasa hivi kwenye matumizi ya umeme. Nadhani umeme sasa hivi ni solution nzuri kwa sababu pia hata umeme upatikanaji wake hapa nchini umekuwa bora sana. Sasa hivi umeme si tofauti kabisa na ilivyokuwa zamani. Mifumo ya umeme imeboreshwa sana, tumeiboresha, imekuwa ya kiwango kizuri. Umeme unapatikana mara nyingi kwa wakati wote. Hivyo ni nishati ambayo ukiitumia sasa hivi kwa sekta ya kupika, kwa sekta ya mwanga, inakuofa vizuri sana na inakuwa ni cheap mno. Tumeshahamasisha sana, na unajua sisi sasa hivi tuko kwenye mfumo wa kuunganisha wateja kwa wingi sana. Na hili linapelekea hata wale ambao walikuwa hawafikirii kupata umeme tunawalazimisha, yani tunawalazimisha kwa kuwapa elimu. Tunawapa elimu watambue umuhimu wa kuwa na umeme. Umeona? Waotoke kwenye zile zama za kuona kwamba umeme ni anasa, wajue kabisa kwamba umeme ni kitu cha lazima kuwa nacho. Ndio hivi sasa tunavyopelekea sana nyumba kwa nyumba. Sisi uzuri tunadili nyumba kwa nyumba. Ili umfikie mteja ni nyumba unaenda kuifikia. Unamwelesha, unamweleza, unampa faida ya umeme, namna ya kutumia umeme. Watu wengine walikuwa wanaogopa kutumia umeme kwamba ni kitu hatari. Unaanza kumpa elimu sasa hapo, kumuelimisha, kumuelezea kwamba umeme sio kitu hatari kama ambavyo alivyokuwa anadhania. Unamueleza the way ambavyo umeme unaweza ukaingia akautumia, yani ule yani elimu. Unajua elimu pia ya umeme pia watu walikuwa wanafikiria kwamba umeme ukiingia ndani kwamba ni kitu cha hatari kimeingia, kwamba hata mtu kuna kwa mfano wale wazee wa zamani akiiona hata hapo switch anaona kama akienda kuishika hivi switch akiiwasha anapigwa shoti. Sasa inatakiwa sasa uanze kumbadilisha ile mindset. Yaani unatakiwa kwanza uanze kumbadilishia mtazamo. Unaenda unawaelewesha, wengi wanaelewa, wana accept, na tunawapelekea umeme, tunawaunganishia na tunaanza sasa kuwaelezea namna ya kutumia umeme kwa kidogo kulingana na hali yake yeye mwenyewe jinsi alivyo. Na sasa mpaka sasa hivi TANESCO ndio maana hata ina makundi yale ya watumiaji wadogo na watumiaji wakubwa. Unakuta kuna mtu mwingine amewasha umeme zamani, labda alikuwa ananunua mafuta labda ya 5,000 ya taa ili ndo awashe zile taa zake na nini, umeona. Lakini unakuta mwingine anatumia hadi umeme 2,000 au 3,000 kwa mwezi, ni mzee yuko anawasha zake tu taa. Sasa hivi tunataka tupeleke elimu waanze kufikiria namna hata ya kuanza kutumia umeme kwenye kupikia.
Mm.
Kwa mfano pressure cooker, tulikuwa tumezungumzia pressure cooker hapo, turudi kwenye hiyo zana ya pressure cooker.
Mm.
Kama mwandishi labda ushawahi fikiria, ulishawahi pressure cooker?
Ndio.
Haya, kama ushawahi tumia pressure cooker, utakuta ile ile pressure cooker unaweza ukachemshia maharage, sawa?
Mhm.
Unaweza ukapikia nyama, unaweza ukapikia ugali, unaweza ukapikia mboga.
Mhm.
Maana ukilifunua hivi wazi, unaweka mafuta pale, unakaanga, unaweka vitunguu, unaunga mboga. Ukimaliza mboga, unachukua unaihamishia kwenye sufuria lingine, unaanza kupika ugali pale, unakula. Yaani ndani ya muda mfupi unaweza ukawa umepika vyakula kwa kutumia umeme mdogo sana, mdogo mno. Kwa sababu ili ujue kitu akitumia umeme mwingi, hata ukishika utakuta huku nje hakitoi ile joto nyingi. Kinachotoa moto ni ile eneo husika tu la kupikia, ambalo nalo linapita katika mfumo wa uambukizi wa umeme. Sawa?
Ndio.
Mfumo wa uambukizi wa umeme ndo ni hatua, yani ni teknolojia ambayo ililetwa kuhakikisha kwamba kiwango cha umeme mdogo kinatumika, lakini kwa ufanisi mkubwa.
Kwa hiyo unaweza ukapikia ndizi, ukapika. Yaani kuna mtu sasa hivi, kwa mfano wale ambao wako bachelor, vijana ambao wako, yani hutaki kuwa na mtungi wa gesi unakuwa nao nini? Yaani mtungi wa gesi unakuwa nao nini? Ukiwa na pressure cooker unaweza ukachemsha chochote pale, chips unapika, ndizi unapika, yani pale pale unaweza ukamaliza shughuli zako zote pale pale na ukala. Kwa kitu kimoja kinaweza kikakuofa multiple means za kupata chakula. Hadi keki, yani kuna pressure cooker zile zinabeki hadi mkate.